SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kwamba Mtanzania aliyekuwa anatumia uniti 10 kwa mwezi ambazo nazo amezinunua kwa Songesha, halafu kuna Mtanzania anatumia zaidi ya uniti 1000 kwa mwezi. Hawa watu wote wanaingiza umeme kwa shilingi 27,000. Hapa kuwa na haki. Kwa hiyo maamuzi aliyofanya Mheshimiwa Rais ya kuona gharama hizi zitizamwe upya ili kila Mtanzania uchangie kulingana na namna Mungu alivyokukirimia kipato ambacho unakipata. Na kwa hivyo tumeona shirika letu la TANESCO mara moja limeweza kutii agizo la Mheshimiwa Rais na hatimaye limeleta zile bei mpya ambazo sasa kwa sehemu kubwa tunaona kila Mtanzania atatimiza wajibu wake kulingana na kipato ambacho umejaliwa, na haki itakuwa imetendeka. Sasa kila Mtanzania atalipa kile atalipa kulingana na anavyotumia. Kiasi kwamba sasa ametema vijijini waingize kwa 27,000 na hapa mjini italingana na umbali ambao upo, kama ambavyo shirika limeweza kufanya. Hatua hii iliyofanywa, kwanza tumeliwezesha shirika letu la TANESCO litafanya kazi, kwa sababu kwa kweli lilianza kusuasua, lilianza kukutana na changamoto, kelele zilianza kujitokeza kwa sababu walikuwa wanazidiwa na mzigo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu mwingine yupo tayari, ana uwezo wa kulipia nguzo, ana uwezo kwa sababu fedha Mungu amemjalia, lakini ilikuwa inashindikana kwa sababu ya sheria iliyopo inamtaka alipe 27,000. Kwa hiyo maamuzi haya mama ambayo ameyafanya juzi, mimi ninayaunga mkono na ninaomba nimpongeze. Na baada ya hapo sasa ninaomba kwa kupitia hapo hapo kwamba sisi Watanzania tulio wengi na hasa vijana tumejenga imani kubwa sana kwake, na sisi tutaendelea kumshauri mama, tutaendelea kusema naye, kumwonyesha sehemu ambapo labda kuna vyanzo vya mapato ambavyo tunaviona ili kuweza kulitegemeza taifa. Sasa ninaomba hapo hapo niombe mama atizame na kwenye swala la kodi za majengo. Kwenye kodi za majengo kuna kodi nyingi sana tunazipoteza kwa sababu ya huu mfumo ambao umeanzishwa ambao tunaoita ni wa flat rate, kwamba nyumba zote zimeamuriwa zisizo za gorofa zinalipa 12,000 na zile nyumba zenye gorofa basi floor moja ni 60,000, utazidisha na floor zako ambazo umezijenga. Sasa naomba niseme kidogo hapa. Mfumo huu nimeona tunapoteza kodi nyingi sana za majengo ambazo tungeweza kuzipata. Sasa ninaomba mamlaka zinazohusika au mama moja kwa moja atusikie. Mfumo huu unapoteza kodi nyingi na vile vile sio mfumo wa haki, kwa sababu mtu mwenye kajengo kake amekajenga kamili. Natolea mfano labda Dar es Salaam ambapo wote tunapafahamu kwamba mtu kajenga kajengo kake huku Mabwepande ka thamani ya milioni 15 analipa 12,000, sawa na mtu ambaye amejaliwa amejenga hekalu lake pale Masaki la milioni zaidi ya 500 analipa 12,000. Unakuta hapo hapana haki na kuna kodi hapa tunaipoteza. Lakini tuje kwenye gorofa. Unajua ujenzi wa gorofa sio ufahari au ujenzi wa gorofa si utajiri. Ujenzi wa gorofa ni kwa sababu ya changamoto ya maeneo. Kwa hiyo natoa mfano, mtu nimejenga kagorofa kangu ka floor tatu, kwa sababu ya changamoto ya eneo, basi nimejenga floor moja ya kwanza ile nimeweka vyumba viwili labda na kasebule, nikaenda juu nikajenga floor ya tatu nimeweka chumba kimoja. Unaona mtu huyu ukijumlisha kale kagorofa ni kana value au kana thamani ya milioni 100 mathalan, na kwa hiyo nitatakiwa kulipa 60,000 kila floor ambayo italeta shilingi 180,000 kwa jumla ya lile jengo. Wakati huo huo kuna mtu ana jengo ambalo sio la gorofa lakini lina thamani ya zaidi ya milioni 500, yeye analipa 12,000. Huku mimi mwenye kajengo ambako ni kagorofa lakini kana thamani haizidi milioni 100 ninalipa 180,000 kwa mwaka. Huku mwenye jengo ambalo sio la gorofa lakini lina thamani ya milioni zaidi ya 500, 600, 700 analipa 12,000. Unakuta kuna kodi hapa, huu mfumo ulioanzishwa kuna kodi nyingi tunaipoteza. Sasa nini mapendekezo? Niombe turudi kwenye mfumo wa kutathmini, kuthaminisha majengo yetu yote ya Tanzania. Uwezo huo upo.
Vijana tunao wengi waliohitimu elimu na kada hii, wanaweza kutumwa, tukatenga fungu, tukafanya kazi ya valuation ya majengo yote, sensa na valuation ya majengo yote Tanzania, na tukija na ile hesabu ndipo tukadirie kodi ile kulingana na value ya jengo. Hapa tutakuwa tumelipa kodi stahiki, kila Mtanzania atalipa kulingana na mahali ambapo Mungu amemjalia uwezo, na kodi nyingi tutaipata. Vijana tumejiandaa na tupo tayari kumuunga mkono mama. Nimesema tunao vijana wengi waliosoma taaluma hii ya uthaminishaji wa majengo, wapo mtaani. Tupo tayari kujitoa, na mimi binafsi nimeandaa kikundi cha vijana 31 kutoka kila mkoa. Tupo tayari kujitolea kuifanya hii kazi ili tuweze kuisaidia serikali yetu.
Hii sio njia ambayo inataka ama unataka kutengeneza mazingira katika namna ya kuweza kugombea katika siku za usoni.
Ni kweli bunge limetangaza, katibu wa bunge ametangaza kwamba mchakato unaandaliwa wa kuweza kutafuta namna ya uchaguzi kuitishwa ili kuweza kufanya replacement ya hii. Ninachoweza kukisema, nafasi ya spika ambaye anaongoza muhimili mkubwa kati ya mihimili mitatu ambayo tunayo, tunasema tunao muhimili wa bunge, serikali na mahakama, lakini muhimili huu wa bunge ndio unaotunga sera, taratibu na mipango ambayo muhimili wa rais unaenda kuthibitisha na kupitisha, na kisha muhimili wa mahakama unaenda kusimamia hizi taratibu kuona zinaishi kadri ambavyo zimetungwa. Kwa hiyo unajikuta muhimili huu ni muhimili muhimu sana katika taifa. Sasa ninachoweza kusema Watanzania, muhimili huu si muhimili wa kufanyia mizaha. Ile ya kwamba nataka nijaribu na mimi nataka nijaribu bahati yangu, nataka vijana, tuna maneno ya yetu ya vijana, nataka ni testi zari. Huu ni muhimili ambao unapoenda pale unatakiwa uwe umejitathmini, umejichambua na ukaona unatosha. Kwa ninachoweza kusema, ule sio muhimili wa kufanyia mzaha, ni muhimili ambao unapoenda pale jitathmini, jipambanue, ukaona kweli unaweza kuuendesha ule muhimili muhimu katika taifa.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.